Hello guys, welcome back to my channel. I'm back again. Karibu kwa YouTube channel yangu. My name is Sarah Brainy 254. So guys, saa ingine tunatokanga Kenya kuja kutafuta pesa Warabuni, but saa ingine tunapita mpaka. Leo naangazia hii story ya huyu msichana anajiita TikTok Amada. Jina yake kwa TikTok anajiita hivyo. Huyu ni Kadama, ako Lebanon. Alikuja kufanya kazi kwa nyumba ya Mwarabu. But sometimes ukisikia watu wameuliwa, mtu amechomwa, chunguza before uongee. Chunguza hicho kitu chenye watu wanasema before uongee we mwenyewe. Kwa sababu gani? Huyu msichana inasemekana mahali alikuwa anafanya kazi, madamu wake alikosana na bwana yake. Na huyu msichana tumemuona ana dance kama amevaa tu kinyasa, unashangaa huyu msichana anafanya kazi kwa nyumba, yani iko vipi? Juu unajua Mwarabu ni Mwarabu, au ako Lebanon, au ako Iraq, Iran, au ako Saudi, au ako Qatar, au ako Dubai. Mwarabu ni Mwarabu. Hii jina ya Waarabu, hata wale Waarabu wako huko kwetu Kenya, tunaona zile tabia wako nazo zenye hazimpendezi hata Mungu. Leo hii hata ukienda kuuliza kazi kwa Mwarabu mwenye yuko Kenya, ukifika tu hivi utajua already huyu ni Mwarabu. So huyu msichana inasemekana alikuja kwa hiyo nyumba kufanya kazi, but baada ya kukuja akamchukua Waititu, akamchukua bwanake huyo madamu wake, yaani inasema akamchukua Mwarabu. So inasemekana huyu Mwarabu amekuwa tofauti na amekuwa anatofautiana na bibi yake, amekuwa anatofautiana na bibi, amekuwa ako na mashida kibao ya boma yake. But kumbe chanzo ilikuwa ni huyu Kadama. Kadama ndio amesababisha ndoa ya huyu Mwarabu kuvunjika. Mwarabu akiona huyu msichana vile anatetemesha hiyo matako yake, anaona hapana, huyu mke wangu hanifai, huyu mwanamke, huyu mfanyikazi ndo ananifaa. Na tumekuja tukasahau kama hii inakuanga Warabuni, na Mwarabu ni Mwarabu mwenzangu, awe mweusi awe mwekundu awe hata wa aina gani, ni Mwarabu. So inasemekana huyu mwanaume alidivorce bibi yake, alimpa bibi yake tena talaka tatu. Ina maana hiyo talaka yenye alimpatia si ile ya kwenda na kurudi mwenzangu, hii ni talaka forever and ever. Na akawacha watoto wake, na huyu Kadama huyu anajiita Amada akawachiwa, yeye ndio aliwachiwa watoto, na yeye hako online akitingisha tu matako yake pale, haezi jua maumivu ya kuachwa na bwana. Unajua sisi wasichana tunakuja, hata si msichana, nasikia yeye ako na watoto watatu. Ina maana huyu ni mama mwenye amezaa, amekaa na mwanaume, akazaa, akajua uchungu wa kuzaa, akajua ile uchungu ya mtu kuzaa, yani kuchukuliwa bwana. Uchungu huyu mwanamke anaujua vizuri sana. Juu amezaa watoto watatu. Watoto watatu ina maana alikuwa ameolewa. Na pengine mahali alikuwa ameolewa, alipokonywa bwana na mwanamke. So uchungu wa mwanamke ukupokonywa bwana anaujua. But guess what? Hasikii la muadhini wala la kuadhiniwa. Amesema tunalo tunalo, lazima pesa zote za huyo mwanamume zifike Kenya. Wasichana, wacheni niwaambie kitu moja. Mwarabu ni Mwarabu. Utamuona saa hii ni mzuri, unamtingishia matako anasema yes. But ile siku hiyo nyumba watu watakugeuka. Hiyo siku ile nyumba watu watakugeuka. Wakuje na maclorox, wakuje na maflash, wakuje na maacid. Uniambie leo hii ukimwagiwa hizo maasidi na uko nje ya wenyewe, ama huyu mwanamke aamue tu kukufungisha ufungwe ufungwe kabisa, utatokea wapi?
Ukiona umetoka Kenya umekuja kutafuta, ukaa ukijua wewe ulikuwa na shida mwenzangu, hakuna mtu huja kwa hii nchi kuteseka. Ukae miaka 2 bila bwana, ukae miaka 2 bila kuona watoto wako, ukae miaka 2 bila kuona familia yako na ukuwe una shida. Tulikuwa tuko na shida ndio maana tukakuja hii nchi. So asikudanganye mtu, asikudanganye mtu kama kwa kuwa ati tukikuja huku tunakuanga ni kukupenda kwetu, hapana. So huyu Amada amesahau kilichomtoa nyumbani na akakuja tena hiyo hiyo nyumba huyo mwanamke alikuwa anaishi, ndio hiyo hiyo wanaishi na huyo mwanaume, wanafanya video mpaka kwa gari. Huyu msichana video zake zinaendanga viral sana. Mnataka kuniambia huyu mwanamke hajawahi kuona hizi video? Huyu mwanamke ajui kama ni TikTok ama ni madawa zinatembea mwenzangu? Na kwa kusema kweli, au makadama wengine wanakuanga na madawa zingine kali sana. Juu niambie tu Mwarabu, mwanamke wa Kiarabu akuachie tu bwana hivi, na vile wanakuanga na wivu. Hao watu tena ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu kama wewe uko na nyashi kubwa, utanunuliwa manguo zingine zenye utakuwa ukikanyanga zinakuangusha ukipita. Manguo zingine kubwa hata zingine zinakufunika hata ujulikani shape yako, una matiti, una nyashi hauna, ujulikani. Hao watu wanakuanga na wivu. Ni Mwarabu gani atakuruhusu wewe uishi na bwana hivi hivi kimandazi mandazi hivi tu? Hebu niambieni kwa comment jamani, kama wewe ushai kuona Mwarabu kama huyu anakuachia bwana na tena anaacha huyo bwana anamwacha tu kwa hiyo hiyo nyumba, na wewe uko hapo hapo una dance. Wewe unajua hao watu wanafikiria nini? Unajua hao watu ni vitu gani wanafikiria? Unajua saa ingine tunatoka nyumbani tunakuja kutafuta but tunajisahau. Hata heri ile unacheza chini, heri ile ya kucheza chini, but huyu amevuka mpaka. But wacheni niwaambie wadau, ukitoka Kenya kuja kufanya kazi huku Gulf country, kile kilikuleta mwenzangu, ukivunja ndoa ya mtu ujue pia yako itavunjwa. Ukichukua bwana mtu ujue pia we utaolewa. Haijalishi utachukua miaka ngapi bila ndoa, haijalishi utachukua miaka 20 bila ndoa, but ile siku utapata bwana na saa hiyo ndio utakuwa unampenda kwa roho yako yote, hiyo siku ndio bwana atanyakuliwa. Vile vile ulinyakua yule mwingine, hivyo hivyo yako ndio itakuwa. So guys, before tufanye kitu tujaribu, Before tufanye kitu tujaribu, tufikirie. Yule Mwarabu ako na damu kama mwingine tu. Wewe unakuja kwa nyumba ya mtu unafanya kazi, unaanza kutingishia bwana matako, anaona hapana, ile yangu haifai, hii ndio inafaa. Be careful guys, siku hizi kumeharibika. Na hao watu msiwaone kama ni watu. Huyu ni mtu mwenye anaweza kukunyonga hata yeye peke yake, akakurusha hata kwa ghorofa. Yaani huyu Mwarabu anaweza kukuita kama kuku yenye inatupiwa mahindi kidogo kidogo, akuachie kidogo kidogo, mwisho anakutupa kutoka juu mpaka chini kwa ghorofa, unaanguka huko. Tumeona kesi nyingi, wasichana wengi wanakufa, mtu amechomwa, mwingine amerushwa kwa ghorofa. Mshai kujiuliza hawa watu wanakuanga wako na nini? Wengine huwa wanadanganya. Mtu anakuambia oh, sijui nilikuja nikafanya hivi, madamu wangu akanini, madamu wangu akamchukua, akasema mimi nachukua bwana. Hapana. Hao watu wanakuanga wamechunguza. Hakuna vile Mwarabu ataamka tu hivi akwambie wewe umechukua bwana wangu hivyo tu, kimandazi mandazi hivi tu, mpaka afikirie na mpaka achunguze. Na hao watoto wenye mnaonanga kwa nyumba hawa, huwezi niambia huyu hao watoto wenye wanacheza na Amada, hao watoto wenye Amada anacheza nao pale, kama wakienda kwa mama hakuna kitu wanamwambianga. Wale watoto wameachwa pale kama CCTV ya bwana. Wale watoto wameachwa pale kama CCTV ya bwana. Kwa hivyo ipo siku tu moja, ipo siku huwezi niambia huyu Amada ni mfanyikazi na wale watoto ni watoto wa huyo mama, alafu hao watoto wakue hawawezi kuambia mamake chochote. Chai iko inapikwa, but be careful. So guys, Before uingie kwa nyumba ya mtu, uingie kwa Mwarabu ufanye 1 2 3, chunguza kitu hii inafaa ama haifai. Tufanye kazi ndio ilituleta, zingine tuachie wenyewe. So guys, continue to subscribe, join my membership. Thank you so much and God bless you. Thank you, bye.